Lakini niwashukuru sana ndugu zangu SBC, zangu wa Pepsi, tufikisha miaka 5 tunafanya kazi pamoja, lakini sio tu mitano, mitano ya mafanikio. Najua kama mwanamuziki kitu chochote tunachoshirikiana nacho kisipofanya vizuri kwangu mimi na kweli naharibia hata career yangu, lakini nimepartner na watu waliokuwa sahihi na hawajaniangusha, na sio wao tu pekee yao, lakini wateja, mashabiki, wadau, kila mtu kuhakikisha kwamba anaifanya Pepsi kuwa ndio kinywaji nambari moja nchini Tanzania. Ni heshima kubwa kwangu, heshima kwa partner zangu na kushirikiana nao, na kwa sababu hiyo tumekuja na kampeni mpya, chupa yetu mpya ya mililita 350, mwamba wao. Kama alivyosema kiongozi wangu hapa, kwa nini tunaita mwamba? Kwa sababu hichi kipindi chote imekuwa inatawala, imekuwa ndo soda nambari moja, kinywaji nambari moja, ambapo kiukweli na kwa kipekee tuwashukuru sana nyinyi kwa sababu kufikisha taarifa zenu kwa watu waweze kujua uzuri wake, ubora wake. Imerahisisha pia hata kinywaji chetu kuwa kinywaji ambacho kinaongoza, kinanywewa na watu wengi sana tofauti tofauti. Watu wengine wakijaga hapa wanaulizaga vinywaji vingine nchi hamna. Naambia kwa nini wanauza, lakini ndio hivyo, kwa bahati mbaya tena vifikii kama wanaofikia sisi, hawana bahati ya kupendwa, kukubalika kama inavyopendwa Pepsi. So mimi nashukuru sana Pepsi, wananiheshimisha. Hata wakijaga wageni sometimes wakifika tu pale mibango inayochafukaga kwanza, yani wageni wangu wakifika hapa mishuzi wanatetemeka. Unajua Simba kweli Simba. So nashukuru Pepsi, yani nimepartner na watu ambao sahihi, na leo kidogo nime disappoint, nimechelewa kufika hapa, mtaniwia radhi do partner hizo, wakati mwingine shida na raha, lakini tukia kufika maeneo saa 11:30 alfajiri kwa shughuli kidogo, kimekuja kujoin na hapa, tutoka hapa tunaenda kufanya food shoot yetu nyingine. Na niwapongeze kinye ndugu zangu wa Pepsi kwa sababu inapofika katika kufanya promotion naona mchezo. Yaani wewe unasikia raha kwenye kufanya kitu, awareness inakuwa kubwa kwenye kuandaa kudili. Mara nyingi mimi nikiwaga na press lazima nitapost, nitaandika kesho na press. Sikuwa na pressure kupost kwa sababu najua kabisa Pepsi washamaliza kila kitu. Na kweli nimefika hapa kila kitu. So nawashukuru sana na kwanza kabla hata kujibu, kwanza nipongeze pia sana SBC Pepsi kwa kuona tushirikiane na Diamond kufanya shughuli hii. Kama msanii na mimi kama msanii tu, lakini nawakilisha kacha kwa Diamond, nawakilisha wasanii wote. Kwanza kwa wao kuwa na moyo na imani hiyo, ni kitu cha kuwapongeza nikisimama kama upande wa tasnia ya wanamuziki. Na unajua wanamuziki tunaposhirikiana makampuni na makampuni wakitokea kama hivyo wakazungumza namna bidhaa zao zinaenda vizuri kwa ushiriki wetu, inaongeza heshima kwanza katika sanaa, lakini pia inaongeza pia pato katika tasnia ya sanaa, na pia kuwafanya hata makampuni mengine kuona kwamba kumbe wanaweza kuwatumia wasanii katika namna sahihi, njia nzuri ya kufanya biashara. Kwa hiyo rai yangu pia kwa makampuni mengine au vipi bwana, kuna wasanii mbalimbali wanapoona yani watutumie, kwa sababu sisi wasanii jukumu letu au moja ya karma ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia ni kuzungumza na wananchi, kuzungumza na watu. Tuna njia rahisi za kufikisha ujumbe kwa watu. Kwa wakati mwingine kuliko kuzunguka kwa kutumia njia ndefu ya kufikisha information kupitia msanii, kuzungumza naye, inawezekana pia hata wewe kama mwenye kampuni ukapunguza cost ya kufanya hizo promotion, msanii akapata na wewe ukapata ukafanikiwa. So hichi kitu ni kikubwa na kinazidi kuongeza namna kubwa katika tasnia ya muziki na burudani kwa ujumla. Nitakwambia kitu kimoja, unajua kila watu wanakuwa na contract zao hivyo, na sasa wewe mwenyewe pia kama msanii na management yako ni kuona unatumiaje hiyo fursa katika kujiongeza katika vitu mbalimbali. Pepsi imekuwa zaidi ya familia kwangu mimi. Kuna vitu vingine ambavyo kiukweli unajua tena huwezi kuvisema hapa hadharani. Lakini vitu vingi labda niende mbali, mimi Pepsi na bahati mpaka kutengenezwa cheni na cheni yangu Pepsi nakuja. Sasa unajua ukijua cheni very expensive bwana. Kwa nje yule mtu bwana. Sababu unajua eh? Waliambia toka tunaanza sema wataka unapenda cheni tukutengenezee cheni. Unaona hivyo very expensive cheni. Sasa hiyo ni kupa tu mfano, lakini matamasha mengi mengine ya nje unajua makubwa ambayo yanadhaminiwa na Pepsi. Mara nyingi sana Pepsi kwa tunazungumza kama kwenda kuperform, na nadhani mshaona kwenye matamasha mengine. Hatuyasemi tu hadharani. Na sasa unapofika kwenye matamasha kama hayo, maana yake sasa wewe sasa jiongeze. Hawezi tena mtu akuletee chakula na kulikia mdomoni unakosa sababu akili hauna. Na hivyo Lakini kiukweli wameparticipate katika sehemu kubwa sana kwenye career yangu toka tuanze kufanya kazi, na mimi nashukuru sana. Na the fact kwamba unafanya kazi na Pepsi na kutengenezea kuaminika, hata unapozungumza na mwanamuziki yote duniani, yani mtu akisikia, yani anavyoona tunafanya shughuli na Pepsi. Sasa Pepsi ni chapa kubwa duniani. Kama Pepsi wamekuamini wewe, ina maana yeye ana kila sababu ya kuamini. Unaona kama sasa kama Pepsi wameniamini wewe, ndugu yangu nani? Kwa hivyo, kwa hiyo ni wewe mwenyewe sasa kutumia fursa kujiongeza, lakini kiukweli inasaidia katika vitu tofauti tofauti. Partnership yetu imekuwa ni nzuri sana.
Cheni itakuwa na thamani gani?
Do, hapo sasa hayo tafuta tatizo la TRA baba.
Lakini kwenye hilo la cheni tuliona watu wanajadili kwamba labda cheni zako labda sio zenyewe nini, lakini kila mtu ana comment yake. Sasa kwenye hii ambayo itakuja ya Pepsi unawaambiaje?
Mie binadamu bwana, kila mtu ana haki ya kuzungumza. Yeye mtu anamuona sawa ni yeye, sema sawa. Unajua hivyo, kila mtu ana haki ya kuzungumza. Ukiangalia katika wasanii wanaenda wana rotate, lakini kiuhalisia ni ngumu sana kuacha wasanii ambao kule wamefanya vizuri kuwachukua watu just tu kwa sababu eti tunataka kubadilisha watu. Na sisi tulitangaza before kama tunakuja kwenye Wasafi Festival, kila msanii ajitahidi kuweka mawe. Na sisi kama chombo cha habari media tulisema pale, sasa hivi nyimbo zote zinazotoka hazitopigwa tu, zitapigwa high rotation kubwa kwa sababu tunaelekea katika festival. Kwa kila mtu atoe nyimbo zake, wasanii watakuwa kwenye peak katika huo msimu, wataingia Wasafi Festival. Sasa mimi niwaambie kama festival bado inaendelea, ndio tuko mkoa 4, tuna mikoa zaidi ya 10 kabisa. Watu waendelee kutoa nyimbo zao, waendelee kufanya vitu, wanakuwa wanaingia taratibu taratibu. Ukiangalia sasa hivi wanaoenda Mbeya ni tofauti. Umeona kama Rayvanny tukua naye Sumbawanga, unaona sometimes anakuja Jemeli, sometimes anaingia Ben Pol, sometimes anakuja, yani wanakuja watu tofauti tofauti kiukweli, na mimi nawashukuru wasanii wote wameipokea. Haichukui Wasafi Festival eti kama sawa Wasafi, lakini ni swala tamasha letu wa Tanzania. Hata the way wanavyo perform, hata tunavyozungumza, yani watu wamepania kuonesha Watanzania tuna talent kiasi gani. So wasanii wengine tofauti tofauti tutaendelea kuwaona, yani wasisitize watu waweke mawe, waongeze mawe.
Sasa Diamond hapo kulikuwa na issue ya jenda. Pia watu wanalalamika, mbona unamuona Zuchu kila mkoa?
Sasa unajua wakati mwingine ratiba za wasanii nao tuongee ukweli, wanakuwa watu tayari washakuwa na ratiba zao, lakini tujitahidi kuwaingiza wasanii wote tofauti tofauti. Na wasanii tunawapigia simu pia waje katika tamasha, wasiletee pozo. Ukiletea pozo mimi nakukata tu. Unaelewa? Kwa sababu hata usipokuwepo shauri utajaa. Sasa wasanii tuweke flexibility ili wote tushiriki. Shauri sisi tunatamani tuweke wasanii tofauti tofauti sana sana sana.